Karibuni sana katika chaneli yetu ya Mr. Ocean Patrol. Leo nitaelezea hatua unazopaswa kuchukua kwa msaliti uliyopenda. Najua wengi sana tunasalitiwa katika mahusiano, yanafikia hatua mpaka wengine wanajinyonga, wengine wanahama mji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kutafuta amani ya moyo. Lakini leo nitakuelezea hatua tano ambazo unapaswa uzifuate baada kusalitiwa na umpendaye. Hatua ya kwanza, unatakiwa ukumbuke mabaya yake yote aliyekuwa anayafanya wakati wa mahusiano yenu. Najua katika mahusiano lazima kuna tabia ambazo zitajitokeza ambazo wewe huzipendi. Hivyo basi unatakiwa uzikumbuke mara kwa mara kwa lengo la kusahau uzuri wake. Naamini kwamba endapo anakutendea tabia mbaya katika mahusiano yenu, basi zile itakuwa ni moja ya sababu za kufanya wewe ujiweze kujiweka mbali naye. Lakini sababu ya pili, unatakiwa ujichanganye, usikae peke yako. Kaa na watu mbalimbali wenye kuzungumza masuala ya kimaendeleo au wenye kuzungumza mambo ya furaha, ukiacha mapenzi. Lakini sababu ya tatu au njia ya tatu ambayo unatakiwa ufanye ni kumtafuta mpenzi ambaye anamzidi sifa yule ambaye aliyekusaliti. Utarelax, japokuwa hii hatua unatakiwa uwe makini sana. Lakini katika hatua hii pia unatakiwa usimpende zaidi, kwa sababu ukimpenda sana anaweza kukusaliti ukaumia tena kwa mara nyingine. Hatua ya nne, unatakiwa uwaze sana maendeleo yako, uangalie upo katika hatua hipi na unakwenda katika hatua hipi kwa maendeleo yako. Lakini hatua ya tano ambayo na ya mwisho kwa leo ni kuweza kutambua kuwa wanawake au wanaume hawawezi kuwa na mpenzi mmoja, kwa sababu tamaa ya moyo huwezi kuizuia. Hivyo amini kuwa yeyote utakuwa naye, ipo siku atakusaliti. Ukiishi hivyo utaishi kwa amani sana. Niwatakie kila heri katika kuzitumia njia hizi kuweza kupunguza msongamano wa mahusiano